Fika kijijini, ile ng'ombe iliyochinjwa ilikuwa ya msiba tena au ilikuwa ya sherehe? Ni maombi yangu ukimpata Yesu uwe na sherehe moyoni mwako. Uwe na sherehe moyoni mwako. Uwe na sherehe moyoni mwako. Haleluya. Yesu anatufanya tuwe na sherehe moyoni. Yesu anatufanya tukipigwa ngumi na shetani hatusikii. Tuambie shetani, jaribu tena, unanifanya kuwa imara zaidi. Watu wenye Yesu hawatishwi na majaribu. Unajua kuna watu wanatembea huku bwawani kama wenda wazimu kwa sababu ya majaribu. Anaenda nyumba hii saa 11 ameshagonga nyumba hii, saa 12 ameshagonga nyumba hii. Majaribu yamemchanganya. Lakini mtu mwenye Yesu labda ana majaribu mara 10 zaidi, lakini unakuta yuko raka saka reba mama shata reba baba baba ya. Unakuta na majaribu zaidi ya kwako, lakini yuko anapiga makofi. Hakuna Mungu kama wewe, hakuna Mungu kama wewe, hakuna Mungu. Mimi mkinipigia biti mtakosea, maana hata hizo biti sijui. Mkiniombea na mimi nikajua kuimba nitafurahi sana. Bwana asifiwe. Umesikia hiyo maneno? Kwa nini? Kwa sababu ndani kuna sherehe. Ndani kuna sherehe. Kuna watu hawalali usiku, ndoa imewaka moto, wanalala wanahesabu paa za nyumba mpaka wanaona yale masaa 6 ya kulala au 7 ni kama siku 7, hapa kuchi. Lakini kuna mwenzako ana Yesu, ana majaribu mara 10 yake, analala akisema Yawe, Yawe, Yawe. Anasikia upako kama mafuta, anasikia sauti, analala anaota ndoto, mwanangu nitakutetea, mwanangu nitakutukuza. Anaamka asubuhi ana furaha. Nani alizika lile jeneza? Nani alizika lile jeneza? Kijana. Akasema kaburi ndio hili, Akaweka jeneza kule, akasema leteni chepe, akaanza kufunika lile jeneza. Ni maombi yangu baada ya leo, ukishapandishwa cheo na Yesu utazika majeneza ambayo anataka kuwaua ndugu yako, majeneza ya mizimu, majeneza ya kafara, majeneza ya wachawi, yote utayazika kwa jina la Yesu. Sema amen. Zika jeneza, watu wakaanza kufunga ndoa. Nakwambia leo ukipandishwa cheo na Yesu utaanza kuzika majeneza. Yule mama furaha ikarudi tena, yule mama matumaini akarudi tena, akarudi na mtoto wake mjini, wakaanza maisha mazuri, wakaanza maisha mapya kwa ndani ya Yesu Kristo, kwa sababu walikutana na Yesu. Na mimi nataka nikushauri leo, leo ni siku yako ya kukutana na Yesu. Usiseme mkutano utaishia Jumapili, siku yako ni leo. Mungu amekuleta leo. Hujui kitakachotokea kesho, hujui kitakachotokea usiku. Mungu amekuleta leo, na leo ndio siku yako. Sema amen. Tusimame kwa miguu yetu. Naomba nisaidie kumwambia jirani yako, leo ni siku yako.
Leo ni siku yako.
Mwambie Mungu amekupa siku ya baraka sana,
Mungu amekupa siku ya baraka,
siku ya kihistoria, siku ya kupandishwa cheo, siku ya kutoka kuwa mtu wa kawaida na kuwa mtoto wa Mungu.
siku ya kihistoria, siku ya kupandishwa cheo, siku ya kutoka kuwa Na kuwa mtoto wa Mungu.
Leo ni siku yako.
Leo ni siku yako.
Mwambie usiahirishe.
Usiahirishe.
Nilikuwa na rafiki yangu, alikuwa rafiki yangu tu mzuri, alikuwa ananipenda. Nikienda kuhubiri ananipa na hela kwamba watoto wa mtumishi wale vizuri. Nikamwambia ndugu yangu, si uokoke basi. Akaniambia nitaokoka tu. Huko Arusha huko nilikokuwa niko kulia, nitaokoka mimi najua. Tena akawa ananiambia, mchungaji Manase, kati ya watu nimewahi kuwaona, yani wewe kweli ni mfano, yani nakupenda bure, yani wewe umeokoka kweli. Akawa ananiambia vile. Lakini siku moja anatoka kwenye shughuli zake kule Mirerani na anaendesha gari Land Cruiser, akakutana na majambazi. Yeye ndiye aliyepigwa risasi na akafa pale Bila Yesu. Kwa nini? Mungu ana makusudi ya kukuleta hapa leo. Mungu ana sababu ya kukuleta hapa leo. Hebu funga macho yako kwa dakika moja. Thank you Jesus. Thank you Jesus. Tawani chorus. Thank you Jesus. Mungu akosei, Mungu anatujua kwa nini ametuleta hapa leo. Leo ni siku yako ya kupandishwa cheo. Leo ni siku yako ya kutoka kwenye jeneza. Leo ni siku yako ya kuishi tena katika Kristo. Na mimi nataka nitumie nafasi leo kuomba na wewe. Nataka nitumie nafasi leo kukuunganisha na Yesu. Nataka nitumie nafasi leo kukusogeza karibu na Yesu. Hebu pale ulipo, pale ulipo, bila kujali umekuja na nani, bila kujali shetani anakuambia nini kwenye akili yako, bila kujali uliacha mipango gani haijaisha kabla hujaja. Unataka leo kukutana na Yesu, inua mkono wako wa kulia juu ili niweze kuomba na wewe. Inua mkono wako wa kulia juu ili niweze kuomba na wewe. Unajua kwamba unataka kumpa Yesu leo maisha yako. Kama umeinua mikono, mbinguni wamefurahi, mbinguni wamekuona, mbinguni wamefurahi, mbinguni wamekuona. Yesu anatukuzwa, anasema leo kuna watu naenda kuwainua. Hebu chukua hatua ya imani sasa, anza kuja mbele. Thank you Jesus. Ninakusubiri. Asante, asante binti kule nyuma, asante, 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 asante. Thank you Jesus, thank you Jesus, thank you Jesus. Oh hallelujah. Kama umebaki kule nyuma, usiogope, usiogope, usiogope. Unaweza ukawa mshirika mzuri kanisani, lakini sio mshirika wa mbinguni. Leo ni siku ya kupandishwa cheo. Leo ni siku ya kupandishwa cheo. Kama kuna mtu bado hajaja, Yesu amekupa fursa ya ajabu, fursa ya heshima. Oh, ni muhimu kuiheshimu hii nafasi. Thank you Jesus. Bado nasubiri vijana wenzangu, wamama kule nyuma, tunakusubiri pia. Thank you Jesus. Thank you Jesus. Asante, asante sana. Oh, thank you Jesus. Tuinue mikono yetu juu. Uwepo wa Mungu uko hapa. Maamuzi haya ni ya thamani sana. Thank you Jesus. Asante kwa ajili ya makumi hawa. Funga macho yako niombe na wewe. Thank you Lord. Thank you Jesus. Ninaamini umemaanisha leo kwamba unataka kuandikwa mbinguni, kwamba unataka kuwa kiumbe kipya. Na mimi nataka nikwambie siku hautaisahau na mbingu haitaisahau. Na unapofanya uamuzi, malaika wanashuka mara moja, wanaanza kukupigania, wanaanza kukutetea. Hebu paza sauti yako kukumaanisha, ukiwa umenyenyekea na kumaanisha, sema Bwana Yesu. Paza sauti yako kabisa, sema Bwana Yesu, nimelisikia neno lako na nimeamini kwamba ni wewe peke yake unaweza kuniokoa, unaweza kunisafisha, unaweza kuniondolea dhambi. Bwana Yesu, kwa imani kwenye moyo wangu ninakiri kwamba wewe ni Bwana, kwamba wewe ni mwana wa Mungu, kwamba ulikufa na ukafufuka. Leo Bwana Yesu, futa jina langu kwenye kitabu cha wenye dhambi na uandike jina langu kwenye kitabu cha wenye haki. Bwana Yesu, leo ninavaa vazi la haki, vazi la wokovu. Kuanzia leo ninakiri kwamba mimi ni mtoto wa Mungu. Umesema wale wote waliokupokea wamepewa uwezo wa kufanyika kuwa watoto wa Mungu. Leo kwenye hadhara hii, mbele ya wanadamu na mbele za malaika, nimekukiri wewe kuwa ni mwana wa Mungu. Nimekupokea leo na mimi ni mwana wa Mungu. Nimesafishwa kwa damu yako. Ya kale yamepita, yote yamekuwa mapya.
Nisaidie Bwana Yesu, nisirudi nyuma tena, ninataka kusonga mbele. Unitetee, unifundishe njia zako, malaika zako wanizunguke sasa, ulinzi wako unizunguke sasa. Weka nguvu zako ndani yangu, weka moto wako kwenye kinywa changu, nikitamka kwa jina la Yesu, nguvu zako zitende kazi. Kuanzia leo, watakao nijaribu, wawe ni wachawi, yawe ni mapepo, yawe ni waganga, wakutane na moto wako na waudieni ya watu. Magonjwa, kama unaumwa weka mkono mahali ambapo panauma kwa jina la Yesu. Kama umeolewa upate watoto, weka mkono kwenye tumbo lako la uzazi kwa jina la Yesu. Moto wa Yesu Kristo ushuke juu hapa sasa. Roho Mtakatifu, mtukuze Yesu, mtukuze Yesu. Nakemea magonjwa, magonjwa yaliyokaa kwenye tumbo kwa jina la Yesu. Mapepo yaliyokaa kwenye tumbo la uzazi, toka, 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 kwa moto, kwa moto, kwa moto, kwa moto, kwa moto. Mnaweza kuwapeleka makanisani kwa ajili ya kwenda kuwahudumia. Wahudumu wapelekeni kanisani wenye shida, wabebeni mkawahudumie kule ndani kwa jina la Yesu Kristo. Nguvu za giza, mapepo yaliyokaa kwenye kiuno, mapepo yaliyokaa kwenye mgongo, mapepo yaliyokaa kwenye kifua, mapepo ya mizimu, mapepo ya kafara na matambiko, kwa jina la Yesu, achia, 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 kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo. Magonjwa ya kichwa, mtu anayeumwa kichwa usiku halali, kila usiku unaumwa kichwa, huwezi kulala, kwa jina la Yesu Kristo. Mapepo yaliyokaa kichwani, achia hicho kichwa, achia hicho kichwa, achia hicho kichwa, achia hicho kichwa, achia hicho kichwa. Nasema achia, usimwangalie mwenzako, unapokea muujiza wako, unapokea muujiza wako.
Mpendwa mtazamaji wangu, naamini umebarikiwa sana na kipindi hiki. Kama bado hujampa Yesu maisha yako na kuhakikishia bado haupo salama, ningekushauri sasa umpokee Yesu maishani mwako kwa kusema maneno haya: Bwana Yesu, nakiri wewe ni mwana wa Mungu. Nakiri wewe ni Bwana. Nisamee dhambi zangu, nisafishe kwa damu yako, unifanye mtoto wa Mungu. Amen. Kama umesema hayo maneno kwa kumaanisha umeokoka, mpendwa mtazamaji wangu, wasiliana nasi kwa namba zifuatazo, nasi tutakutumia kitabu bure kabisa cha kukusaidia kukua kiroho.